Kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia kumeshuhudia uhaba wa wanawake na wasichana kushiriki kikamilifu katika sekta hii. Na hapa ndipo wasichana wanafanya kila juhudi kulisukuma gurudumu hili. Nakutana na Miriam Mkanza kutoka Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, ambaye amejibebesha jukumu kubwa la kuhamasisha wasichana kuingia katika sekta hii ya teknolojia. Mimi ni Michelle Caesar. Hebu tuende ndani, kunani?
Katika kutimiza ndoto zangu, fursa mojawapo niliona ni kwamba naweza kusaidia taifa langu katika masuala ya sayansi, lakini pia nikiwa kama mtoto wa kike, naweza kuwasaidia wanawake wenzangu katika masuala ya sayansi na kuweza kuwasaidia wao pia kuweza kuwepo humo, kwa sababu kama mnavyojua wanawake wapo wachache wanaojihusisha na masuala ya sayansi. Kwa hiyo nikaona mimi nikiwa pionia naweza kuvuta pia wengine.
Hivi karibuni nimekuona ukijihusisha katika kuwahimiza watoto wa kike kuingia katika masuala ya sayansi na teknolojia pamoja na wazazi. Je, uliona kuna ombwe kiasi gani kwa watoto wa kike katika kuingia katika masuala ya sayansi na teknolojia?
Kwanza kabisa ninayo mifano halisi, hata sehemu zote ambazo mimi nimesoma kabla ya kuja DIT, nimeona wasichana ni wachache sana ambao wanajihusisha katika masuala ya sayansi na teknolojia. Nikaona kwa nafasi yangu ya uongozi, lakini pia na experience yangu ambayo nimekaa chuo na platform ambazo nazipata. Kwa hiyo nikatumia hizo platform pamoja na fursa za kiongozi kuweza kuhamasisha wanawake wasichana wazidi kuingia katika masuala ya sayansi, kwa sababu ni wachache wananielewa na sio rahisi kunielewa kama unavyosema, lakini wanatumia mifano halisi. Najitahidi kwa wale watoto wa kike niwaondoe kwanza hilo wazo kwamba hizi kazi za mtoto wa kike ni za kiume. Nawaambia hamna kazi za mtu, kazi ni za watu wote. Baada ya hapo namuuliza kwamba ndoto zake ni zipi, na kuna watu wengine wanakuta hawana ndoto, wanasoma tu.
Kutokana na harakati hizi za kuhamasisha wasichana pamoja na kuwatafutia baadhi ya fursa, umefanikiwa kwa kiasi gani?
Siwezi nikasema kwamba idadi fulani, lakini wapo watu wengi ambao mimi, wengine ni kama wadogo zangu, wengine ni wakubwa zangu, wengine tunashirikiana, ambao walikuwa na mitazamo hasi juu ya masuala ya sayansi. Wengine sio wanafunzi. Kama unavyojua sayansi sio lazima tu iwe kwa mtu ambaye anasoma. Hata mitaani sayansi ipo, watu wanabuni vitu mbalimbali.
Mafanikio ya msichana huyu yamekuwa chachu kwa wengine. Nipo hapa chuoni kwake kuzungumza na wanafunzi. Wanamtazama vipi msichana huyu na wengine wana lipi la kujifunza?
Mtu wa harakati sana, ni mtu ambaye anatamani kumuona msichana akiwa katika nafasi fulani ambayo ni nzuri, na msichana akiwa katika nafasi ya kujitegemea na uwezo wa kufanya mambo mbalimbali pasipo kutegemea sana msaada wa pembeni.
Namuona mtoto wa kike akiwa mbali sana katika masuala ya sayansi, akigundua vitu mbalimbali, akisaidia jamii katika masuala hayo. Lakini pia tukiwa katika ile dhana ya 50 kwa 50, naona watu wa kike ile dhana ikienda kutimia,
Miriam ni mtu ambaye akikaa kwa watu anaonekana kama nuru. Ushasikiaga kwenye Biblia anasema salt, chumvi kwenye maisha ya watu ni Miriam. Kwa hiyo sijawahi sikia chochote kibaya kuhusu Miriam ambacho kinasema kwamba like kiwe kibaya. Kwa sababu maisha yangu yote nimesikiaga vizuri kuhusu Miriam.
wahimize watu wa kike wazidi kujihusisha, lakini pia wazazi wawape sapoti na jamii kwa ujumla, lakini pia serikali iweke mazingira rafiki kwa mtoto wa kike kuweza kufanya masuala ya sayansi kwa uhuru pamoja na kwa ufanisi zaidi.
Ulimwengu wa sasa ni teknolojia, lakini bado kunaonekana ombwe kubwa katika sekta hii, hasa kwa watoto wa kike. Lakini jukumu la kuziba pengo hili linaanza kwa wasichana, jamii na hata mashirika. Mnafanya nini ili kuziba pengo hili? Kama asemavyo Miriam, ni wakati sasa kuwashika mkono wasichana ili kujitokeza katika ulimwengu huu wa teknolojia. Mimi ni Michelle Caesar, msichana, teknolojia bado inakuhitaji. Sina la ziada kwa sasa.